Vikoba Namareche TV. Subscribe.
Hello, habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Namareche TV. Karibu sana katika TV yako pendwa kabisa ya Namareche TV. Karibu katika kipindi chako pendwa pia cha Maisha na Vikoba. Uko na mimi mtangazaji wako kwa majina naitwa Mohamed Namareche. Mimi ndiye mtangazaji wa kipindi hiki, lakini pia mimi ni mwalimu wa masuala ya vikoba. Nafikiri kuna baadhi ya watu tutakuwa tunafahamiana kwa sababu nimeweza kuwafikia watu wengi na nimeweza kufanya nao kazi watu wengi, ikiwemo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam hadi nje ya mkoa wa Dar es Salaam nimeweza kuwafikia. Mimi ni mwezeshaji pia wa masuala ya ujasiriamali, na kwenye ujasiriamali mimi sifundishi namna ya kutengeneza vitu. Kikubwa nachokifanya, nafundisha namna gani ya kubuni wazo la biashara, lakini pia namna gani ya kuendeleza biashara, lakini pia namna gani ya utafutaji wa masoko wa biashara ambayo wewe unaifanya. Hayo ndio maeneo yangu muhimu haswa ambayo huwa mimi na dili nayo. Sasa leo tuko hapa kudiscuss ama kuzungumzia mada yetu pendwa ambayo inajulikana kama ni namna gani wewe ulivyo tajiri, ni namna gani wewe ulivyo maskini, ama ni namna gani wewe ulivyo na maisha ya kati. Na mada hii tutaizungumzia katika maeneo manne. Eneo la kwanza tutazungumzia kuhusiana na kitu kinachoitwa kipato. Naamini kila mtu anafahamu kipato ni nini. Na kama ufahamu kipato, tunasema ni kile mtu ambacho anakipata kutokana na shughuli ambazo yeye amezifanya. Kwa mfano, inawezekana mtu akawa ana kipato kwa mwezi pengine anapata milioni 1. Inawezekana mtu kwa mwezi akawa anapata 700,000, mwingine inawezekana kwa mwezi akawa anapata hadi 300,000. Inategemea na tofauti, kuna namna tofauti tofauti ambavyo mtu anaingiza pesa. Lakini yupo mtu kwenye kipato akawa anapata kwa siku, yuko mtu anapata kwa wiki. Tumetofautiana namna ya kupata vipato, lakini kwenye hichi kipato hata yule ambaye anapata kwa siku, ina maana akijumlisha kwa mwezi anapata kiasi gani? Hiyo ndio moja kati ya mada yetu ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa. Lakini pia kwenye kipato, tunapozungumzia kipato baada ya kuwa umepata, tutazungumzia masuala ya matumizi. Matumizi haya ambayo tunayazungumzia ni matumizi ambayo yanatokana na kile kipato ambacho mtu umekipata. Maanake ni kwamba yule ambaye anapata milioni, je, matumizi yake yakoje kwenye milioni 1 yake kwenye mwezi? Je, milioni 1 yake ambayo anaipata na matumizi yake yanaendana, ama matumizi yake ni makubwa kuliko kipato chake, au matumizi yake yako sawa sawa na kile kipato ambacho anakipata? Hapo ndo ambapo tunamaanisha kwenye masuala mazima ya matumizi. Na yupo mtu ambaye anaweza akawa anapata shilingi 500,000, lakini matumizi yake yakawa kwa mwezi ni 500,000 kama ilivyo, au inawezekana matumizi yake yakawa hata 300,000 kwenye mwezi. Kwa hiyo hapa tunaangalia namna tofauti tofauti ya matumizi. Na yupo mtu ambaye anaweza akawa anapata 300,000, lakini matumizi yake pengine yakawa kwa mwezi ni shilingi 200,000, akabakisha na kiasi fulani cha pesa. Lakini pia tunazungumzia kuhusiana na swala zima la uwekezaji. Tunapozungumzia uwekezaji hapa sasa ndo tunakuja kwenye maana halisi ya namna ya kuwekeza. Kila mtu ana namna yake ya uwekezaji. Kuna mtu kwenye kipato ambacho anakipata huwa kuna pesa kadhaa anaitumia kwa ajili ya uwekezaji. Kwa mfano, inawezekana ukawa unapata 300,000, lakini kwenye 300,000 matumizi yako yakawa shilingi 200,000, lakini kwenye swala la uwekezaji ikawa ni shilingi 100,000. Lakini kuna mtu inawezekana akawa anapata milioni 1, lakini kwenye milioni 1 matumizi yake kwenye mwezi yakawa ni milioni 1 kabisa nzima, lakini kwenye swala la kuwekeza asiweze kuwekeza hata shilingi, kwa maana hana kiasi chochote cha pesa ambacho yeye anakiwekeza. Nafikiri tutakuwa tunaanza kupata taswira ya kuona ni nani anaweza akawa tajiri na nani anaweza akawa maskini kwenye namna ya utumiaji wa pesa. Lakini tunakuja kwenye swala la madeni. Inawezekana mtu akawa anapata kipato kikubwa kwenye mwezi akawa anaingiza hata shilingi milioni, lakini kwenye ile milioni ambayo anaipata matumizi yake yote yakawa ni milioni kwenye mwezi, lakini kwenye uwekezaji akawa hana anachokiwekeza. Lakini kwenye swala la madeni, unawezekana mshahara aliyopata labda ni milioni 1, lakini matumizi yake yakawa milioni 1, na kwenye swala la uwekezaji hakuna, na kwenye madeni akawa na madeni makubwa. Kwa maana akawa anajikuta mpaka na milioni, anakopa mpaka pengine 200,000, akawa na 300,000. Madeni yanatofautiana tofautiana. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona tunapata picha gani. Lakini pia inawezekana mtu akawa anapata kipato cha shilingi 400,000, pengine mwenye mtu ambaye mwenye kipato cha 400,000 matumizi yake kwa mwezi yakawa ni shilingi 300,000, lakini uwekezaji, kwenye swala la uwekezaji akawa anawekeza shilingi 100,000, lakini kwenye swala la madeni anaweza asiwe hata na deni kwenye mwezi, kwamba matumizi yake akawa anayabalance namna ambavyo yeye kutokana na kipato chake anachokipata anafanya nini, anawekeza vizuri pasipo kuruhusu madeni katika maisha yake. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kuona ni namna gani wewe unaweza ukawa maskini, namna gani wewe unaweza ukawa tajiri, au wewe ukawa na maisha ya kati. Kupata kipato kikubwa sio sababu ya wewe kuwa tajiri. Kupata kipato kidogo inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kuwa tajiri. Ni namna gani tukawa tunaheshimu pesa zetu, namna ya uwekezaji. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kuambia kwamba hata wewe ambao unapata kipato kidogo, jitahidi tuwekeze. Mfano mzuri, sisi tunamiliki vikundi tofauti tofauti ama tunasimamia vikundi tofauti tofauti vya uwekezaji, hasa kwenye masuala ya vikoba. Watu ambao wanawekeza kwenye vikoba ni watu wa kawaida sana. Tena unakuta kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara hata ya uuzaji wa vitumbua ama maandazi, lakini pamoja na kipato chake ni kidogo, lakini kwenye kila wiki unaweza ukajikuta anapeleka hisa zake chini ya shilingi 10,000 kwenye kikundi. Sasa mtu kama huyu maana yake sio maskini, ni mtu tajiri. Ina maana kama atawekeza kweli kwa malengo ya kuhakikisha kwenye kila wiki anawekeza hisa kiasi fulani, mara mwaka ana shilingi ngapi? Lakini angalia mtu ambaye anaweza akawa na kipato kikubwa, hana taratibu za kujiwekezea hata kwa wiki. Maana huyu mtu ikifika baada ya muda fulani hawezi kuwa na kipato chochote cha wewe swala zima la uwekezaji. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaangalia, naamini tutakuwa tumepata picha moja kwa moja ya kuona wewe ni maskini ama wewe ni tajiri ama wewe ni mtu wa kipato cha kati. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kuambia kwamba tuwe na utaratibu wa kujiwekezea pesa. Kwenye kuwekeza pesa itakuwa ni sehemu ya faida yako wewe mwenyewe na ni picha nzuri ambayo itakufanya wewe uweze kuelekea kwenye mafanikio. Mimi nipende kuwashukuru tu, asanteni sana kwa kuangalia kipindi hiki cha Maisha na Vikoba. Lakini pia nipende tu kuambia kwamba sisi ama mimi ninayeongoza kipindi hiki cha Maisha na Vikoba ni mwalimu wa masuala ya vikoba. Ili uweze kutufikia ama utuweze kutupata sisi, unaweza ukatupigia kwa namba 0686 55 84 72. Lakini pia ili uweze kupata mwendelezo wa kipindi hiki cha Maisha na Vikoba, unaweza ukatusubscribe kupitia YouTube au pia unaweza ukatufollow Instagram kama Namareche TV. Karibuni sana.
For more updates, subscribe Namareche TV.